Sasa sisi hapa tuko around 40 something, hata zaidi ya 40 something. Generator shilingi 20,000 kushinda kununua. Wacha uchoyo bwana. Ambia mwenzako wacha uchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie vizuri. Umemwangalia? Mwambie tuache nini? Sasa wacha niulize, mahali sisi tumefika ni mahali pa kwenda kuomba generator? Mahali sisi tumefika ni mambo ya kwenda kutafuta waliji huko? Si vitu ikipotea sisi tunaunganisha vitu zote tunaendelea. Wangapi tunataka kuanza nao? Generator, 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 generator. Inua mikono yako kama uko tayari kununua generator. Ni nani nani? One, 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 one. Ngoja, shusha mkono, shusha mkono, shusha mkono. I am the number one, nataka tununue generator. Who is number two? Number two, number two, number three, number four, number five. Nani wako wangapi? Ah, ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee, nenda ulize generator nzuri ambayo haitatusumbua. Alafu tuletee report. Hiyo niletee report alafu tumalizane nayo. Amen. Nenda, mimi sitembei town na miezi 6 sijai kanyaga town. Ukweli. Sijui kabisa hata ukinituma duka ya generator sijui. Maana town yangu ni huko Kongowea huko hivyo. Amen. Sio nikienda Juda napita hii njia. Huwa nimefika town. Kwa hivyo sijui town. Sasa mwende mfanye uchunguzi, mtuletee generator nzuri. Karo. Nataka generator? Tanunua. Kutoka 14 mstari wa 8. Soma haraka haraka tumalize. Tumeambiwa kwamba hapa kuna wageni watumishi wa Mungu ambao wanakuja na lazima nyinyi ndio priority ya mbele, wanakuja kwenyu. Kwa hivyo lazima mjitayarishe, mkaribishe wageni na mkaribishe baraka. Si ni kweli? Wageni ni baraka. Wageni ni baraka ama si baraka? Soma brother, soma brother, yule amepata somo. Soma mtumishi wa Mungu. Wapi mic? Hizi zinafanya? One, two.
Yes. Tasoma kwa uwezo wa Mungu.
Yes.
Kutoka 14 kuanzia mstari wa 8.
Yes.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Yes.
Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na kwa askari.
Yes. Sikiza, sikiza, ngoja mtumishi wa Mungu, sikiza. Sikiza, kuna kitu, kuna point nataka tuzungumzie. Na ukilifuata mpendwa, hapa there is something ambayo inaenda kubadilika katika maisha yako. Najua umekaa miaka mingi, kuna mawazo ambayo imekumea ndani, kuna magonjwa ambayo imekolea ndani yako haijaipona. Licha umekaa, umeteseka, unaomba, sasa umebaki kuvumilia hiyo hiyo shida. One day, one time. Wapendwa, kupona ama kubadilishwa si lazima uwekewe mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni between wewe na Mungu. Wakati unaambia Mungu, hili nimesikia neno lako na kusikia, naomba Mungu nisaidie, na leo nakubaliana neno lako, ninapona, unakuwa huru. Amen. Lakini watu wengine wanaamini, hiyo pia ni kuamini, kwa sababu kila mtu ana vile alipokea. Lakini once you believe neno la Mungu, ukiamini hili neno katika imani, chochote kinafanyika mahali popote huko. Haleluya. Soma brother, malizia.
9.
Ehe.
Wamisri wakafuata nyuma yao
Awalifuata nyuma yao.
farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi,
Ehe. Yes. Yes.
kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli na kuinua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamkimbilia, wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Yes.
Mbona umetutendea haya
Yes.
kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokwambia.
Huko Misri, tukisema, tuache watumikie Wamisri.
Wachia pale pale. Wachia tu pale pale. Utasoma uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia wakati uliokoka, once ujue niliokoka kwa sababu gani. Wakati wana wa Misri, wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, hawakuwa na mtu wala hawakuwa wamepatana na mtu yote kwamba tutaondoka siku moja katika nchi ya Misri twende katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mateso na kilio na shida walipokuwa wanapitia, Mungu kwa sababu walikuwa ni watoto wa Mungu, walikuwa ni watoto wa ahadi. Kwa hivyo ni sharti wangeondolewa katika ile ukoo waende katika ukoo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe pia unaweza kuwa ulizaliwa katika ile jamii ambayo ulizaliwa ndani, lakini wewe si wa hiyo jamii. Ni vile sisi tulizaliwa katika ukoo ambao tulizaliwa, tukazaliwa katika ile mila ambayo tulizaliwa ndani, lakini sasa hatukukuwa wa ile ukoo. Ilibidi wakati mmoja tuhamishwe, tuondoke katika ile ukoo, twende katika ufalme wetu wa mbinguni. Haleluya! Wapendwa, unapokuwa katika lile boma ama katika ile ukoo ambao umeenda, kuna masharti ambayo inakupasa ufuate. One, ni lazima umheshimu Mungu. Two, ni lazima uwe uhakika na Mungu ambaye unamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoka katika kile kizazi na ukija katika kizazi kingine, mtu wa kwanza kutambua ni baba yako. Huyu ndio baba yako mzazi ambaye amekuzaa. Unaanza kukaa na kufuata mambo yake. Are you getting something? Unaanza kufuata baba yako anakuambia, mwanangu, nataka ukae hivi, ukae hivi, ukae hivi. Nataka ufuate hivi, ufuate hivi. Ndiposa uishi na ndiposa uwe katika njia iliyopendeza. Haleluya. Hao wa Misri walipoona kwamba watu wetu ambao wanatufanyia kazi, watu wetu ambao tulikuwa tunawatuma, watu wetu ambao tulikuwa tunawatesa, sasa wameondoka, sasa wanaenda. Ni nani atatusaidia? Ni nani atakaa na sisi? Mioyo yao ilihuzunika, mioyo yao iliteseka, wakakaa chini wakapanga upya ya kwamba wacha tuwafuate, wacha tuwaregeshe, wacha tukutane nao, wacha tuwarudishe ili wazidi kututumikia. Lakini Yesu wa mbinguni alikuwa amekwisha amua. Haleluya, haleluya! Nataka kukwambia leo, ile shida na magonjwa ambayo imekufunga, ile mateso ambayo imekutesa, ni sharti uamue kumfuata Kristo, ukubaliane na yeye. Yesu achukue nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Yesu aketi na wewe ili aweze.